Wake. Msamehe anayekufanyia hasad kwa mali yako, watoto wako na ufanisi wako, lakini usisahau kumwombea dua Allah amsamehe naye na amuhidi. Allah katika aya ya 58 ya Suratul Nisa anauliza, au wanawahusudu watu kwa yale aliyowapa Mwenyezi Mungu kwa fadhila yake? Na kwenye aya ya 32 ya Suratu Zukhruf akauliza, kwani wao ndio wanaogawa rehma za Mola wako mlezi? Sisi tumewagawanyia baina yao maisha yao katika uhai wa duniani, na tunawanyanyua baadhi yao juu ya wengine kwa daraja nyingi, kwa hivyo baadhi yao wanawafanya wenginewe wawatumikie. Na kwenye Suratul Falak aya ya kwanza hadi ya 5, Mwenyezi Mungu mtukufu akamwambia mtume wake, sema, najikinga kwa Mola mlezi wa mpambazuko na shari ya alivyoviumba, na shari ya giza la usiku liingiapo, na shari ya wanaopulizia mafundoni, na shari ya hasidi anapohusudu. Basi na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha pia tusibughudhiane wala tusifanyiane uhasidi, na tuwe ndugu tulio viumbe wa Allah. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza kuwa havishikani au havikai pamoja vitu viwili ndani ya moyo wa muumini, yaani huku ni muumini na huku ana hasad. Basi wale tulio na hasad tujitahidi kuhama huko siku zuri, na tumuombe Allah atuondolee maradhi haya. Kwa nini uumwe na jambo ambalo hata mwenzio akilipata halikupunguzii chochote kwako? Iwe kapata cheo nawe hupendi, Allah si ndo kampa? Iwe duka na biashara zake hajakuibia wala kuwaibia wengine, wewe na mimi kinatuuma nini? Iwe msomi, wewe na mimi, kwa nini tumwendee mafichoni aharibikiwe? Kama si form 4 basi asifiki chuo kikuu. Wewe na mimi tutavuna nini? Awe na nyumba nzuri na gari, basi kachuma mwenyewe, wewe na mimi kinatuuma nini? Basi ndugu yangu, Allah hugawa, huwapandisha vyeo awatakao na kuwashusha awatakao. Usikasirike wala usilalamike. Muombee Mola atumikie cheo chake kwa hikma na uaminifu, na kama ni mali basi muombee Allah amwafikishe iwe ya halali, maana hajui pengine vipi kaipata. Pengine alianza kuuza pipi huyu sasa anazo mali, hajui ahesabu saa ngapi. Hebu sasa mimi na wewe tujifunze husuda hizi. Kwa nini Ali anasali mimi sisali? Kwa nini Juma anafunga mimi sifungi? Kwa nini Makame anahangaika kutafuta riziki mimi nazurura? Kwa nini Fatma anamhimiza mwanawe kuwa msafi, anapenda kusoma, mimi napuuza wangu? Kwa nini Halima ni mcheshi kwa watu, mimi kila wakati nimefinya uso kama matuta ya muhogo bila sababu? Basi husda kwa kutamani mema nawe uwe nayo, na kinyume chake yasiwatoke wenzio, ili kiwe kioo cha jitihada yako. Ama ole wao wale wanaoumia kila wakimuona wasiyempenda Allah anamnyanyua daraja. Ukimsema vibaya Allah anawatia mapenzi watu wampende zaidi. Ukitaka haribikiwe Allah anambarikia zaidi. Basi mwisho wa ushindani wa aina hii ni kuwa dhalili, mgonjwa na utakonda. Sio maumbile, unalika kwa chuki na choyo. Na kama ni unene basi si wasiha au maradhi au ukoo, ni safura ya kuchukia tu. Allah tuepushe na hayo. Basi kama yupo karibu yako mtu ambaye ana hasad na unamjua, mwambie kidogo kidogo, sivyo hivyo, usifanye tena. Tumia hikma, kwani atakuhusudu na wewe kwa kofi au kwa kujua hata huko kumkataza. Kwa nini asikukataze yeye, unamkataza wewe? Maana atakuona na wewe umepata kujua kukataza. Huo ni ukumbusho baada ya habari. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.